Breez Online TV, the world comes to you.
Maana yake tumepokea hizo rufaa 500, 400 mpaka 500, na ni kama tuko mahakamani, halafu umepokea utoe majibu kesho yake, utatenda haki? Na kila rufaa moja na bahasha yake na vielelezo mbalimbali. Sasa wanapokuwa wanatoa matamko yao kuitaka tume ifanye kazi kwa haraka, na wakati tumefanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunatoa haki, na kama tungelifanya kama ambavyo wanavyotaka hawa wanavyosema mitandaoni, maana yake ilikuwa ni simple tu, very simple. Tungelipokea zile rufaa kutoka kwa wasimamizi wetu wa uchaguzi na tukakubaliana nao, na tayari tungelikuwa tumeshatangaza mara moja. Kwa hiyo waone kabisa kwamba tunahitaji muda wa kushughulikia haya masuala. Kwa hiyo kuna ndugu watoa huduma wa habari mitandaoni, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kilianza pia, na hili ni takwa la kisheria, siku moja tu baada ya uteuzi. Kimeanza tarehe 26 mwezi wa 8 na kitakwenda mpaka siku moja kabla ya siku ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara, ambayo itakuwa tarehe 27 Oktoba. Lakini upande wa Tanzania Zanzibar itakuwa tarehe 26 Oktoba, kwa sababu wao wana kura ya mapema safari hii. Na ratiba hizo zinaratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye ngazi za urais, lakini ngazi za majimbo na madiwani zinaratibiwa kwenye majimbo. Sasa ratiba tarehe 26 Agosti ndio official, lakini vyama vinavyoshiriki vinaamua vyenyewe kuanza lini ufunguzi. Ndio maana vingine havijazindua, wengine wanazindua next week. Wao wenyewe wanaanza kutokana na uamuzi wao na bajeti yao, lakini kipindi kinakuwa kiko wazi tarehe 26 Agosti mpaka tarehe 27 Oktoba. Kwa hiyo wakati mwingine tunaulizwa maswali, kwa nini vyama vingine havijaanza kampeni? Hilo waulizwe vyama. Mwingine anaweza akaamua kufanya kampeni siku moja tu kwa helikopta nchi nzima. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa pia vinapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi wa vyama vyao. Katika eneo hili uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto kali la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu uliopo katika nchi. Kipindi hicho au kipindi hiki cha kampeni ambacho tunacho sasa hivi Tanzania ndio ambacho vyombo vya habari mnapaswa kuwa makini na kuhakikisha kuwa nyie hamui chanzo cha joto hilo la kuvunja amani. Ndio maana tukaona ni vizuri tukutane na nyie kusudi kuwekana sawa, tuweze kwenda mbele, tuweze kulinda amani ya nchi yetu. Baada ya uchaguzi tuwe na amani ya nchi yetu, na nyie muendelee kufanya kazi yenu kwenye mazingira ya amani na utulivu, ili tuweze kufanikiwa wakati tunaelekea kwenye nchi yenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ni muhimu na nyie kuzingatia sheria zilizopo na zilizowasajili, kuhakikisha kwamba mnasaidia kutoa elimu ya mpiga kura ili Watanzania wengi wajitokeze kwenda kupiga kura. Watanzania wengi wajitokeze kwenda kwenye majukwaa kusikiliza kwenye mikutano mbalimbali ya kampeni. Lakini viongozi hao wanadi sera zao, wasinadi matusi au matamshi yanayoleta viashiria vya uvunjifu wa amani. Ndio maana tukawa na maadili. Kuna topic hapa inaitwa maadili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Na tunachofanya kwa sasa tumekuwa wavumilivu, lakini maadili yapo na aina za adhabu zipo. Mimi kama msimamizi wa chombo hiki na maadili haya tunayo, tunasema kuanzia sasa hivi tutachukua hatua kali kwa wanaotoa matamshi yenye kuelekea kuvunja amani, na adhabu zipo. Tunaweza tukaamua kuwafungia hata kushiriki kampeni, na tukiamua inawezekana hata ukipiga makelele kwa mjomba Ulaya bado tutakuwa tumekufungia. Tumeanza kuona watu wengine huko nje wanajiita kina Mr. Amsterdam wakitoa matamshi kutaka kutishi kwamba Watanzania wajitokeze. Watanzania wamezoea na utamaduni wao, wanafanya kampeni zao.
Na kila nchi ina demokrasia yake na inafuata misingi yake. Huwezi ukakaa Ulaya unakula nguruwe na whisky unawashawishi Watanzania waingie barabarani. Watanzania wa sasa hatutegemei kama wanaweza kufanya vitu vya namna hii. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, wote tunafahamu kuwa kampeni ya uchaguzi zinasimamiwa na maadili ya uchaguzi. Hivyo tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na serikali tuliandaa maadili ya uchaguzi na tulisaini wote vyama 19 tarehe 27 Mei. Ni matarajio yetu kuwa mtayasoma na nyie kusudi pale tutakapokuwa tunachukua hatua, wakipiga kelele mtakuwa mnajua, na ukiandika kusapoti utakuwa unavunja amani, kwa sababu itakuwa inajulikana kabisa yako mle yanaelezea. Na haya maadili yamesainiwa na serikali, vyama vya siasa na tume. Tunajitahidi angalau kwa asilimia kubwa yazingatiwe, hasa uvunjifu wa amani. Ndugu watoa huduma za habari mtandaoni, maadili haya ya uchaguzi pamoja na mambo mengine yanavitaka vyama vya siasa kufanya kampeni za kistaarabu, kuepuka kufanya fujo au kuchochea vurugu ya aina yoyote katika mikutano ya vyama vingine. Hili hatujaliona kwamba watu wanavamia vyama vingine, kwa kweli hatujaliona. Lakini kutotumia lugha za matusi, hili tumelisikia sana na imekuwa sana kama utamaduni. Kashfa na kejeli, udhalilishaji na vitisho. Vitisho tumevisikia sana. Napenda kuchukua nafasi hii kuambieni kwamba kipindi hiki cha uchaguzi sheria za nchi bado zinaendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo waandishi wa habari, mkiona mtu ameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kama anavunja nani, mjue kwamba sheria nyingine zinaendelea kufanya kazi. Lugha inayochochea uvunjifu wa amani na kuashiria ubaguzi wa kijinsia hairuhusiwi kabisa. Kuna baadhi ya wagombea tumesikia kwenye baadhi ya jimbo, nadhani tena hapa Dar es Salaam, anatumia maneno ya kashfa kumkashifu mwenzake mpaka issues ambazo ni very personal. Kama umeshindwa kutangaza sera zako, tutakufungia, hautakuwa kwenye jukwaa. Pamoja na shughuli nyingine mnazozifanya nyie waandishi wa habari, niwaombe kipindi cha kampeni kwenu nyie kama wadau wetu muhimu na Watanzania, mtumike kuhamasisha wananchi, hasa wapiga kura, kushiriki katika kampeni hizo ili waweze kuwapima wagombea na hatimaye kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi kwenda kupiga kura, kwa sababu uchaguzi huru ni pamoja na watu wengi kujitokeza. Sisi tume tunaahidi kuweka mazingira sawa kabisa, vituo vinakuwepo, tutahakikisha kunakuwa na ulinzi kwamba mtu akienda pale atakwenda kupiga kura bila bugudha. Tutahakikisha kwamba vifaa vinavyotakiwa kwenye vituo vya kupigia kura vinakwenda kwa wakati. Ucheleweshaji hatutegemei kwamba kitu kama hicho kitakuwepo, lakini wenye mahitaji maalum watapewa kipaumbele katika kupata fursa ya kupiga kura. Vituo vitafunguliwa hiyo saa 1 mpaka saa 10. Maeneo mengine muhimu kwa wanahabari kuyafahamu ni bajeti ya uchaguzi na vifaa vya uchaguzi. Uchaguzi ni gharama. Uchaguzi huu bajeti yake ya masuala ya uchaguzi tu ni bilioni 331 milioni 728 laki 258 elfu na 35. Hizi ni zile za kutumika tu wakati wa uchaguzi. Kuna fedha ambazo zimetumika kabla ya uchaguzi, maandalizi, uandikishaji wa wapiga kura, uwekaji wazi wa daftari, hizo zenyewe zilikuwa ni bilioni 157. Sasa chukua bilioni 331 jumlisha bilioni 157. Kwa hiyo serikali na fedha hizi, bahati nzuri kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 122 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinaitaka serikali itoe fedha kwa ajili ya masuala ya uchaguzi kutoka kwenye mfuko mkuu wa hazina. Napenda kuwataarifuni kwamba kwa ajili ya maandalizi yale ya daftari la kudumu la wapiga kura na shughuli zake zote zilipoanza kufanyika tumetumia bilioni 157 na zote hizi zimetolewa na serikali hii. Hatukwenda kuziazima nje.
Lakini pia sasa za uchaguzi za mwaka huu ambao sasa tunaendelea mpaka tutakapomaliza uchaguzi na
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.